Nipende kusisitiza tu kwamba kwa kuwa wajumbe wa baraza hili tunaamini kwamba ndio wenye viti wa kamati za maendeleo ya kata, kwa hivyo wana wajibu mkubwa sana kufanya usimamizi wa yale yote yanayoendelea kwenye kata zao. Hii ikiwa ni pamoja na usimamizi wa miradi ya maendeleo inayoendelea kwenye kata zetu huko kwa wananchi. Tuwe karibu sana na miradi hii kwa kuwa pesa zinaletwa na serikali. Kwa hivyo wa kwanza kusimamia ni sisi na kufuatilia namna zinavyoweza kutumika. Mheshimiwa Mwenyekiti, labda sambamba na hilo nipende tu kuwakumbusha waheshimiwa wajumbe wa baraza hili kwamba zile kamati tunazoziunda kule kwenye utekelezaji wa miradi, zile kamati tatu zifuatilieni sana kwa kila mradi, kwamba kila kamati iwe inafanya kazi yake, asiwepo yeyote mmoja kufanya shughuli ya kamati ile na kuweza kuambia watu kwamba kamati ndio imefanya, kumbe kamati haja play role yake, haijafanya kazi yake kwenye utekelezaji wa mradi husika. Hiyo ina maana kubwa kabisa. Kamati ya ujenzi ifanye kazi yake, kamati ya manunuzi ifanye kazi yake, lakini kamati ya mapokezi nayo ifanye kazi yake kwa kila mradi. Mheshimiwa wenyeviti wa ODC msimamie hilo. Lakini la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti wa baraza hili, labda nipende kutoa tu rai kwamba ndugu zangu wajumbe wa baraza hili na wengine wote ambao mmehudhuria, sisi tunatoka kwa wananchi, tuwahimize tarehe 23 mwezi huu kuna zoezi la sensa. Kwa hivyo tuchukue nafasi zetu kuwaelimisha wananchi, kuwahamasisha wananchi waweze kuhesabiwa tarehe hiyo. Kaya zote wanakaya waweze kuhesabiwa, ni kwa maana kubwa. Sisi sote tunaelewa maana ya sensa, ili kuipa nafasi serikali iweze kupanga mipango mizuri ya maendeleo kwa ajili ya maendeleo yetu sisi wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, jingine nipende kutoa rai. Tunajua mkoa wetu ni pamoja na mikoa mingine nyanda za juu kusini, hatuna shida ya chakula. Shida tulionayo ni juu ya matumizi ya vyakula kamili. Tuna vyakula vingi, lakini mpangilio wa vyakula tuwaendelee kuwaelimisha ili na hasa chakula kwa watoto wadogo ambao wako kwenye uhitaji mkubwa wa kila aina ya chakula ili waweze kuimarisha mwili yao. Kwa hivyo pende kutoa rai, Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi kama viongozi tutaendelea kuwaelimisha wananchi waweze kula milo kamili. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo, nikushukuru sana kwa nafasi na niwapeni hongera sana kwa kuvuka ukusanyaji wa mapato kwa asilimia 127 kwa mwaka wa fedha uliopita ulioishia Juni 30. Hongereni sana.